Mfumo wake haulizishi mfumo wake.
Haujamuelewa kabisa wewe kocha. Si mnashinda lakini
Tunashinda lakini hakuna kocha
kocha ajitafakari mara mbili mbili.
kabisa. Kocha hana mfumo kabisa.
Kocha jau.
Anatufelisha.
Sasa kama wewe ni shabiki wa Young Africa unashauri nini kwa uongozi wako?
Unashauri kocha, watafutie kocha.
Kocha hamna.
Kocha hamna kabisa. Haya, poa poa.
Professional. Kwanza ukiangalia tulivyokunywa kule tatu kule, nikajua huyu hawezi kutoboa, yani ashinde nne bila mbele ya wananchi ni hasira kali. Nikamwambia huyu leo nani walete, hawezi kuja kuchomoka. Kwa hiyo unaona nimeshampa kibodaboda leo, kule nilimpa bajaji kule, huku nimempa bajaji. Kwa hiyo bodaboda. Kwa hiyo na usafiri aina mbili, kuna bajaji pamoja na bodaboda. Kwa hiyo naomba walete. Sisi shughuli yetu ya wanaume ambao tumeruhusiwa na CAF kuja kuangalia soka safi, pira uinome pira uyangasule, tushamaliza shughuli. Sasa
Mzee Topolo, kabla ya dakika 90 tumezungumza, uliniambia hapa milioni 30 za mama leo unachukua. Mambo amekuwa tofauti Mzee Topolo.
Na ndio maana nimekwambia kwanza tumeangalia kesho kutwa unajua tuna mchezo kule. Uwanja ambao wenyewe waandishi habari mnaujua ule uwanja. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye line up wachezaji walioanza leo, ni wale ambao wanaanza kikosi cha pili. Kwa hiyo watu wamemwambia kocha acha kuwatumia yale majembe yale kwamba mechi ya Mbeya kule ule uwanja unakuwaga kama punda kama ng'ombe katoka kulima mle. Kwa hiyo hebu angalia leo watumia kina Chikola, watumia kina nani yule Kibwana Shomari. Na ndio maana ukiangalia amefanya kama kwa macho haraka haraka kafanya kama sabu kama mbili ama tatu tu. Kamtoa nani? Kamtoa Mudathir, kamuingiza Chikola, kamtoa Pacome, kamuingiza yule boy aka Tembo.
Pacome
Unaona mabadiliko, akabadilika pale pale mtoto tukaanza kumpelekea moto. Ndio lile pira langu la Winome la Uyangasule.
wanasema kocha afiki Christmas.
Nimekwambia hayo maneno ya watoto wa Mudi. Kwanza watoto wa Mudi ataongea nao, mimi nishakataa kuongea na watoto wa Mudi. Kwanza wao wenyewe mpaka sasa hivi ni nani? Ni yatima. Sasa unaongea na yatima atakupeleka wapi?
Mzee Topolo, twende na ukweli, goli unalielewa?
Boli ndio maana wakati natoka kuongea unataka niongee kama tangazo la vifo. Nimekwambia kocha huyu kama hujasoma Cuba, unajua kule Cuba watu wanajua unasomea mpira nani vita tu. Kule unaweza kusomea hata mpira. Kwa hiyo uende Cuba, ukishasomea Cuba ndio utajua utamuelewa kocha huyu. Lakini kama hujasoma Cuba, kutuone na mpira huwezi kumuelewa kocha. Kwa hiyo huyu kocha lazima usome Cuba. Kwa mimi nilosoma Cuba, mimi nauelewa sana huyu kocha. Bembeleza mwana msosi kunaenda kumkanda. Nimemsaka Wailet Misiri ya kwenda kumsaka kunguni kwenye sofa. Na Yesu kimsaka kunguni kwenye sofa na Yesu kimkosa unafanyaje? Unalipua sofa zima. Kwa hiyo nilichokifanya leo nimemtafuta kunguni, nimemwona msumbufu, nikalipua sofa zima. Kwa hiyo unaona sasa wanaume wale. Haya tunasubiria wale watu.
Watoto wa Mudi kesho dimbani.
Watoto wa Mudi kesho wanakuja kucheza kama hapo makaburini. Rais ukienda makaburini peke yako, ukikanyaga kwako nikilia kaka unaona kuja nini kumbe unajishtukia huko peke yako. Kwa hiyo kile kikundi cha wauni yake watoto yatima kesho wako peke yao hapa. Ni kikundi cha genge la wauni kesho. Nimesikia kesho hata Mwembe Yanga amepigwa marufuku, maana wanafungaga sabufa na kitv na TV la kichogo pale. Kwa hiyo kesho pale amepigwa marufuku.
Wameenda Coco bana kuogelea huko.
Wameenda Coco Beach sasa.
Hey.
Sasa mimi sishangai kwenda Coco Beach watoto wa Mudi kwa sababu kwenye pre-season Yanga alienda Rwanda kuna mchezo mmoja tu. Karudi na kombe la Golden Leaf. Mtoto wa Mudi alikuwa kule Misri kule. Akanaogelea kwenye madimbu. Sasa unashangaa kwenda kuogelea kwenye madimbu kule Coco Beach. Ndio unaweza kushangaa hata wachezaji wote kaenda kuogelea kwenye madimbu Coco Beach kule. Kesho hapa uwanja wanakuja wanaume wastaarabu. Ukiwa ni mtu wa vurugu vurugu unaenda kashangilia huko mtaani huko. Kwa hata kule nani kule Mwembe Yanga amepigwa marufuku. Kwa hiyo si